Time now to play. Harambee Star striker Jentrix Shikangwa has made a conscious decision to fully immerse herself in professional football after completing her secondary school studies. Hamed Bajaj caught up with a Form 4 student currently at Wiyeta Girls Secondary School and filed the following report.
Harambee Starlets forward Jentrix Shikangwa is confident of turning professional after sitting for her Kenya Certificate of Secondary Education later this month. A Form 4 student at Wiyeta Secondary School, Shikangwa was the star player and she did inspire Starlets to win the 2019 CECAFA Senior Cup in Tanzania. For now, she hopes that she will play in England after her education.
Tumejitayarisha vizuri kwa exam, tumeingojea sana juu hii imekuwa miaka ya 5 tena kwa shule, na ingekuwa saa hii tuko mbali, ingekuwa saa hii kila mtu anatafuta kazi yake huko nje.
Despite her education and sports life being disrupted by the COVID-19 pandemic, Shikangwa's main focus at the moment is her exams.
Naona kama talanta yangu itaendelea, na ikiendelea hivi, naona hata kwetu nitainua na nataka nichangie hata babangu nyumba nyingine.
The 19 years old was raised in a family of footballers, and she started playing football in 2014 when she was in class 6, having been inspired by her sister and former Harambee Starlets player Jacqueline Ashitsa.
Sister yangu alikuwa ananiambia ukicheza sana utafika mbali. Juu pia yeye amepanda ndege, amechezea national team. Yeah, sasa aliniambia kupanda ndege ni raha sana. Nikafuata mtindo wake.
Shikangwa scored 10 goals, including 2 in the CECAFA finals, to finish as the top scorer, and from then, different clubs are seeking her services.
Ni mchezaji nadhani katika miaka michache ijayo ataweza kuipeleka hii timu katika AFCON ama hata World Cup pia.
She is an ambitious girl eager to pursue her soccer dreams in England and aid her family. Ahmed Bahaj, KTN Sports.
Well, apologies to my colleague Hamed Bahaj for giving him another name. That's what you get when you have a name close to a motorcycle. But my apologies.